Value for you.
Kwa sasa mahakama imebaki mstari wa mwisho wa matumaini kwa Wakenya. Chris Thairu, KTN, Nairobi.
Ripoti mpya kutoka kwa mashirika ya wakfu wa Zizi Africa na Usawa Agenda imefichua upungufu mkubwa wa takriban walimu 129,000 wa walimu katika shule za sekondari na za msingi nchini. Uhalisia wa ripoti hiyo ni bayana ilivyojitokeza katika shule ya sekondari ya Bishop Okude Aburi iliyo Teso Kusini, kaunti ya Busia. Licha ya kuanzishwa mwaka 2022, miaka mitatu baadaye shule hiyo imesalia bila walimu, yaani haina hata mwalimu mmoja aliyeajiriwa na tume ya TSC. Isitoshe, haipokei mgao wa ufadhili wa masomo wa sekondari na pia haina maji wala umeme. Ann Musungu na taarifa zaidi.
Mwanga wa kijiji cha Lukosi, eneo la Teso South, kaunti ya Busia, ulianza kung'aa kufuatia kuanzishwa kwa shule ya upili ya Bishop Okude Aburi mwaka wa 2022. Ila mwanga huo ulififia karibu kuzima miaka mitatu baadaye. Shule hii ilianza kwa kishindo na zaidi ya wanafunzi 130, lakini leo wamesalia 84 tu. Kupuuzwa na serikali kumewavunja moyo wengi, wakakimbia wakiacha shule ikiyeyuka taratibu na ndoto zao zikitoweka kama ukungu wa asubuhi. Shule hii inaendeleza masomo kwa huruma ya walimu wa kujitolea na wanafunzi waliofanya kidato cha nne ila hawajahitimu mafunzo ya walimu.
Tulienda tu huko vijijini tukatafuta wale wanafunzi ambao walimaliza kidato cha nne mwaka uliopita. Sasa hao tu ndio wanawasaidia, na sasa wao pia inafaa wajiunge na shule, wanafaa wajiunge na university come September. Sasa inaashiria kuwa come September shule itabaki tu bure bila walimu.
Christopher Emojong, mwalimu kutoka shule ya msingi ya Aburi, alipewa majukumu ya kusimamia shule hiyo kama mwalimu mkuu kwa muda, lakini bila barua rasmi ya uteuzi. Asipokuwepo, Claire Ejekait mwenye umri wa miaka 25 na aliyemaliza chuo mwaka wa 2023 anaendesha masuala ya shule bila cheo, mishahara au hata utambulizi rasmi. Ni shule ambayo kufikia sasa haijasajiliwa kwenye mfumo wa malipo wa walimu kwa sababu haina namba inayotakikana ambayo ni sharti kuu ili walimu wapangwe na mkuu wateuliwe.
Tumejaribu sana kufuatilia mambo ya principal. Ofisi za chini hapa kwa elimu zimetusaidia, tumemaliza kila hatua, lakini ni kama ofisi za juu bado hazijafanya kitu.
Zaidi ya ukosefu wa walimu, miundombinu ya shule inazidi kudorora. Haijawahi kupokea fedha za uendeshaji, haina maji wala umeme.
It has never received even government capitation. So the students are totally disadvantaged.
Jaribio la kupata